Hello, hello. Welcome to another episode of the Catalyst Corner Podcast. We are grateful, guys. Mmeendelea kukaa hapo, mmeendelea to support us. So it is yet another episode. Sami hapa.
Hey, hello guys. Karibu sana to today episode. Benjamin Moshiri here. Social media, Mimi Mbugus. Oh, and those are my good names. Niko nimesahau. Niko nimesahau.
Yeah.
Niko nimesahau.
Yes, manze, welcome back to another episode. Deno hapa hivi. Mr. Sema leo my good names, mnajua zangu ni good. Keep subscribing, keep sharing. Manze, tupatane huko kwa social media.
So thank you, thank you, thank you, thank you.
Welcome.
Majamaa, mmekuwa aje?
Umekuwa fiti
Tumekuwa fiti.
Aha.
and
Wiki imekuwa na mambo mingi by the way.
Ulikuwa show Boniface Mwangi alikuwa anapigwa akiambiwa akisema mama sema sana.
Manze alipewa adabu na mama wa Afrika.
Hata alikuwa anapigwa akiambiwa sema.
Anatandikwa, anaambiwa nikikutandika kwa heshima na taadhima unasema mama asante. Anaekelewa mjeledi moja anasema mama asante.
Oh my goodness. Watanzania wanaweza kuwa weekend.
Lakini nao Watanzania si wachache.
Hey,
Lakini Watanzania ni noma. Tanzania si Kenya.
But pia Kenya tulikuwa tumeenda sana.
hey, tuna
Kenya tajua Kenya yenyewe. That's why mimi nawaambia saa zingine natoleaga prezi kofia.
Aha.
Yenye President William ati kulala analala akiwa president wa Kenya, alafu anaamka kijuaga and ni president for another day.
Sidhani
For Kenya.
For 50 million people.
For 50 but hivi Mkenya, Wakenya waende wa vote Tanzania.
What? Ilikuwa Uganda.
Uganda. Wakenya waende wa vote Uganda.
Uganda.
Kidogo kidogo warushie president kiatu. Sasa ndio tena wako TZ.
Wako TZ.
Wako TZ. Not TZ wa Moyesho. Wa Moyesho TZ.
like unajua sasa wanasema sisi ni Wakenya na bado East Africa ni yetu.
Oh, ni ile story ya East Africa ni home.
Yeah.
Ni home, yeah.
East Africa ni home.
East Africa ni home.
So
Like
lazima tuende home mazee.
Ole maji za Boniface, ole maji za Boniface Mwangi.
tunaweza tembea everywhere.
Tafadhali Boniface Mwangi, naomba. Samahani, naomba nikunyoroshe.
Naomba nikupe adabu.
Anyway, lakini yeye ndio Tanzania mkifanya poa. Mtoto wetu akiwakosea mnaturudishia,
Mazee.
Manze
tuna deal na yeye.
Tuna deal na yeye.
tunapea adabu kisisi.
Hatutaki kujua alifanya nini ama alifanya nini. Mtoto wangu akikosea niletee.
Niletee, usimtandike.
Boniface Mwangi ni mtoto wetu, akimess mtuletee. Tunajua vile tutadili naye, lakini si mtunyoroshee mtoto na huko tujue vile mnampiga.
Eh?
Hapana hiyo.
Mkimwambia aseme asante, pewa adabu.
Hapo sasa tena wa Tanzania, hata Watanzania wanafanya ati wana umesemaje, adhima na heshima na
That is not okay.
Kwa heshima na taadhima.
adabu.
Kwa heshima na taadhima.
Unawezaje piga mtu ukimwambia ati sema asante? That's wicked.
Anaambiwa tu
African mothers lakini pia wanakuana man.
si ni kama mama wa Afrika. Sasa mama yako anakuambia ukipiga nduru na kuongezea.
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
Kwa
Tunakuomba usipige nduru.
hivyo siri tuchague wa mama president. Tunanyoroshwa.
Tutanyoroshwa mbaya.
Lakini niko sure as long as hata kama ni she's the president, ako hapo, kuna watu wana run that government.
Yeah.
Si, lazima behind the curtains.
You know, behind the curtains kuna
Lazima.
Behind the mama hawezi fanya hizo vitu.
kuanga na maneno ambayo
Mama hana roho ya kufanya hizo vitu.
Kama ni advisors wake ndio
Sasa nafikiri mama, mama.
No, not even advisors. Hiyo vitu unasikiaga ya deep state.
I think unajua
Inakuanga those people they run the country.
Deep state wenyewe wana run the country.
Yeah.
ukiingia kwa mtandao kuna zile stori za ati nani ana advice advisors wake. Sasa I think Tanzania yeye ana advice yako na ndio inaingiana.
Bas. Ana advice hiyo. Akiambiwa ni hivi ni hivi.
Akiambiwa ni hivyo ni akiambiwa tunaweka ndani tunaweka ndani. Ikiwa tunanyorosha tunanyorosha.
Tunanyorosha tunarudisha kwao.
Exactly. Watanzania naone Watanzania ni watu
Bana, lakini hawakufanya fiti.
But that was excess
Natembeya
Kunyorosha msee wetu.
man.
naye alienda kushiwa wakapata Natembeya na kimbia.
Kwanza hiyo
Nyumbani tunaendelea na vita zetu lazima tuendelee nazo.
Yaani Kenya ni mawo.
Ati enyewe wa Kenya ni noma. Ati tunaenda kushika Natembeya, mapolisi wanaenda kushika Natembeya, wanapata Natembeya anakimbia.
kimbia.
Hey, hey.
Ma Buda.
Wakenya wanapenda vitu kama hizo sasa.
Lakini sasa tumeingia election and campaign mode.
Man, yeah.
Full time. Hiyo ni full time.
Ba.
Yaani Kenya ni ile country yenye tumemaliza elections today. Kisha kuwa sworn in.
Tunaanza campaign.
Tunaanza campaign, tunaanza election hiyo ingine.
Yeah, hiyo ingine.
Sasa hiyo hii
Na something yenye hata ni funny, so funny ni ati tunapiga campaigns na hatuna IEBC.
by the way, bado
Tulianza IEBC.
Hatuna IEBC.
hata hizi story za new voters.
No, I think we have the commission being set up currently. Lakini ile time wewe unajua time yenye campaign ilianza na penye tumefika,
Campaign.
By the way, watu, okay, watu new registered voters.
hata process ya
Haya, pia kucheck, kuangalia vitabu, hizo registration
haija happen.
Yeah.
whatever, wenye wamepass watoleo, wenye nini nini, hizo ma confirmation, wenye wanataka kuchange constituency wa change, hizo vitu bado zija happen.
Yeah.
Haija happen.
Hazija happen.
Then palikuwa na issue ya boundaries, something like that. Kulikuwa na hizi happen size, no?
I don't think it can happen. It cannot happen because time is too close
Yes.
Time imekuwa short sahi.
to another election. So haiwezi happen.
Yeah.
So immediately after the elections, I think we'll have that. Tutakuwa na hiyo ya boundaries review. Ndio hiyo election nyingine ya 2032.
Hey man.
We.
But we need to change.
But
As a country, we need to change.
what is it really really important to keep reviewing hizi boundaries ati tunakuja tunasema this region tutaongezea constituencies 10?
Lakini
Like can't we have it like iko hivi na ikae hivi na iende hivi? Like we have what we will be considering ni watu wangapi wanaishi hapo, then we share the pesa according to the population ama ni juu ya size.
sasa unajua sasa shida nao mikoreno ne yaregire kiria ile story ya one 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 vote one shilling.
Well, one man, one vote, one shilling.
So alikataa hiyo. Unajua sasa Ruiru ni kubwa sana. Yenyewe Ruiru yenyewe tu ukiangalia hivi yenyewe, Ruiru ni very iko congested, iko na watu wengi.
Ni kubwa. Ruiru I guess ndio the next Kiambu sasa.
Hilo ni kubwa bwana.
Vile Kiambu imeshona.
Na Ruiru inakuwaga, si ndio?
Iko na watu wengi sana. Yeah, a lot of people.
Ruiru wana
But people assume ati watu wengi wako hapo ni Wakikuyu.
Ruiru ina grow.
I think it's a cosmopolitan.
Si ati you think Ruiru ni cosmopolitan.
Ni cosmopolitan.
I think unaona hizi nini, Kiambu and surrounding zinaenda zikikuwa cosmo pole pole.
Naenda ikikuwa cosmo, yeah.
Ukiangalia town kama Thika. Town kama Thika ni cosmopolitan.
Thika is cosmopolitan.
Politan. Haya, hata chukue barabara yote.
Thika is a city. Manze, hata sasa tunafaa kwanza kuita Thika City.
Hata chukue barabara yote kutoka Thika mpaka Tao, yote ni cosmopolitan, ni Tao.
Ni cosmopolitan. Ni tao.
Yeah, yote ni town.
Actually sometimes unajua tofauti, hata bado zipe ziko. So sometimes you can't tell Nairobi inaishia wapi na Thika inaanzia wapi na
Like,
Hauwezi jua, hauwezi jua
kuishia wapi. Exactly.
ni ukweli by the way.
because
Kama nikisoma KU, si nilikuwa naishi Kahawa Wendani. Like Kahawa Wendani unaambiwa hiyo ni Nairobi. But ukifika chuo uko Kiambu.
Okay, no, okay, at what point utajua?
Sasa hujui boundary iko wapi?
Unajua sasa for example, like ukichukua hii Nakuru Nairobi highway, unajuaga.
Yeah.
Unajua hapa ni Moshadha. Ukienda ukishafika unajua hii ni Naivasha.
umeanza kuingia mshahara.
Kuna vile kuna change.
Ati unaenda kutoka hivi unaanza kuona tunyumba twa mbao.
Exactly. Sasa
The way unateremka unakuja tunyumba tukiisha.
but no, but ukishaanzia Kabete. Unaweza kuambia Kabete ati ni Kiambu. So unashindwa aje Kabete ni at what point Kabete inaisha alafu Kiambu inaanza.
Kiambu inaanzia hapa.
I mean Nairobi inaanzia hapo. Umeget? So I think yeah, ni ngumu.
Ni ngumu actually hata kujua.
Hizo Nairobi and surrounding, I mean Kiambu and surrounding inaenda ikikuwa cosmo pole pole.
Yeah, inaenda ikikuwa Cosmo because watu wengi pia wanaenda wakiishi huko because tuseme umeenda Nairobi na huwezi afford kukaa place yenye rent iko juu,
Yes. Juu, yes.
Yeah, actually most
so you need to travel. So yeah.
Una mahali affordable.
people wenye wanawak Nairobi wanaishi Kiambu.
Mi sikaa kudanganya. Unaona kasa imefika mahali Kitengela naenda nashindwa ni Wamasai ama ni watu wa Kiambu.
Bas.
Yeah, ni kweli.
Kila place ukienda unasikia wanaongea Kisapere. Kwa shindo aje? Okay. Okay, nimenote Hizo area za kina Kajiado.
Unaona Kajiado ni kaunti ingine.
Unaona hizo area za Ronga.
Bas.
Ronga, Ngong, hizo Kiserian, hizo Kitengela.
Kite.
Unapatana na wasee wana uliko Inooro form. Unashindwa aje? Hizo huku niko Masaini.
Bana.
Inaenda kikua. The more they grow, the more people wanakuja.
Na mtu anakwambia yeye anaishi Nairobi na ako huko Ronga, ako huko Kite.
Exactly. No mazee.
Anakwambia mimi nakuwa Nairobi.
Huko huko ni mashinani bwana.
No mazee,
Juu hajui difference, hajui boundary.
kuna time niko place fulani coast.
Yeah.
So morning nimetoka kutafuta kitu kwa shop. Sasa nikaambiliwa shop fulani. Kwenda. Yaani mazee ni mahali ndani. Unajua kutana naye akiuza kwa duka Njuguna.
Eh?
Mpaka nikamwambia bro, nimekutolea kofia.
Eh? Ni kama ile story unaenda kupata Maasai anauza dawa hapa. Ukienda kulipa jina inatoa John Kamau.
Uko zile za
Exactly. Sijui kama ni JJ ashapeana ka story iko mahali, sio ni Coast ama ni wapi ama ni nini. Unaona Wamasai wa kuentertain wasee.
Eh.
So Wamasai wame entertain wasee, wameruka, wameimba, wamenini. Sasa Masai moja after amemaliza kuruka, watu wafikiri watu wanasema ni Wamasai. Sasa jamaa mmoja Masai alikuja kapoa, I think penye ni either JJ ama I can't remember the story well. So penye alikaa, unajua talidei aje? Temanga idigiro wale.
Ah, safi. Nakumbuka.
Sasa mzee akamuuliza, toka aje? Ah, nika ndanoga.
Ndio wengi.
Ona longola mzee nini? Ona longola pia ni Olekina. Unafikiria ni Olekina anaruka hapa. Kumbe ni Njoroge Furaha. Atakuja akaa chini.
Ah,
Wewe tulibunda huo kwa karibu wewe. Yaani ndio zile za
Umeshinda ukidhani ni ndio huo ako
Ona kweli ndio inakiruka kwa kusema ele hiyo. Hapo hivyo.
kumbe ni Mkikuyu
Watu kaji ya basi. Ah, manga idijiro wale.
ni kujituma.
Maruta makoini.
Although pia siku moja nilikuwa niko coast, I'm meeting some clients, then pamekuja this lady, tulikuwa tunamngojea, so amekuja niyo Kiswahili, sijui nini, niko nishamwambia mamake sijui kafanya nini nini, so ndio ni coast.
Yeah.
Mimi nakwambia arudi akachukua simu karibu nianguke, atakapata mwana Kenya. I was like, what?
Kama badilisha accent mara moja.
Ma hata anasema hata ungepeleka gradually, yani
Pa.
Eh,
ilikaa ipeleke pole pole.
Pole pole.
eh, tena
Hiyo dude
Akiingia na hizo mama Halima sijui nini, nikamwambia unajua
tukielewana.
unajua ni mkosti mbaya sana.
mama sijui nini nini, manake we wacha achukue simu.
Aha. Watu kutoka nyumbani amepiga.
Maze niliseka kama sasa mwana Kenya nashindwa aje ai.
What is happening?
Lakini Wasapere wanakuwa kila mahali manze.
Mazee wa sasa.
But pia kuna these people watu wanapenda Kisapere, wanasema ni rahisi. Like ukienda mahali unaweza enda uongee. Kuna jamaa fulani, kuna mahali I was working na tulikuwa na muhindi hapo. So mnapiga story hapo, mnapiga story za Kikuyu hapo. Mkienda kumaliza unasikia jamaa ameongea Kikuyu.
By the way, so me actually me prefer hata nikiweza kuwa mali, okay, nishaji pata kwa hizo ma situations zenye ni mnabonga Kikuyu na sometimes hata mnasengenya watu wengine
Ni kweli.
Yeah.
mkifikiria ama mnaongea Kijaluo, Kikisii, whatever, but unapata mnasema wase hawajui.
Hawaelewi.
Hawaelewi, yeah.
Yeah. Like I remember one time my mom siku moja tuko naye Kericho soko. Tumeenda soko tunafanya mavitu. So wamadha wa Kale wakaongea Kikale hapo, madha anasikia.
Anaelewa Kikale.
Okay, wakaongea na yeye anajifanya asikii. Sasa dakika ya mwisho madha aliongelesha Kikale. Madhe walishtuka. Although nikauliza sasa madha ni walikuwa wanasema, akaniambia walikuwa wanashindwa kama mimi ni brother yako. I mean, yani wanaulizana ati kama mimi ni ya cause my mom she's young.
Oh.
So walikuwa wanashindwa aje, like hiyo time wanashindwa mimi ni brother ya Mokoro ama ni aje, yeah, exactly.
Yeah. Relationship iko aje? Yeah.
So okay, sitaki hiyo story ya kuassume ati simply because hawa ni huwezi
Kweli.
Yeah.
sikia, but do you know, like unajua mimi kuna Mkisii akiongea nasikiaga na Mkamba.
Kwanza haya Kikamba
Kuna
Kuna
nayo utasikia manze.
vitu utasikia, yeah.
si wote, Lakini kuna Wakamba, kuna Wakamba.
But kuna mtu anaongea na accent ingine, kuna mtu anasema anasikia Kikuyu, but hebu Mkirinyaga akuja ongea hapa.
Bas.
Hawa na huku nao ni wa tricky.
Unaona Kikuyu ya Kirinyaga bana.
Ni kama wanaanza kurudishaga nyuma.
Kai inakuwaga sijui wanaongea hapo, wanaongea haraka.
Alafu kuna sasa unajua the more unaenda hivyo, unaona
Wanaongea haraka.
Yeah.
hebu Kirinyaga unaweza shika. Kirinyaga
No.
Sasa
kwa Kirinyaga si wote.
Si ati nishaienda Kirinyaga. My first time nilienda Kirinyaga, nilikuwa nimeenda job. I literally took a full day kuelewa ni nini wanasema, ndio nianze kushikanisha wanaongea aje.
ni nini bas? Ni kweli.
Okay, mimi kuna Wakirinyaga na Waembu wenye wakiongea nasikia, lakini kuna Wakirinyaga wakiongea I'm like bro, hiyo si.
Kuna Waembu. Una float tu. Inapita kupita.
Manze nilikaa tu yani hivi tu ndio nielewe ni speed inaenda haraka ama ni mimi sijui Kikuyu.
Ni speed ba. Unajua Kikuyu ya watu wa Murang'a, watu wa nini, tunaongea
Hata
Watu wa Nyeri hiyo ni kawaida tu.
pole pole. Inaenda tu pole pole, tuna haraka.
Watu wa Kiambu hiyo unaona hiyo ni another level. But the moment umeanza kufika pale, umeanza kupita Sagana kwenda hivi,
ukishatoka Nyeri sasa hiyo sio mob hapo hivyo.
Bas.
uanze kurudi hivi, hey
Ingia Kirinyaga, Embu hivyo.
Yeah.
Ay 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 ay. Hao ni kama kuimba wanaimbaga.
man.
Mi nakumbuka kuna shosho fulani nilikuwa nimemwona shosho yangu huko hivyo kwenda kuwe kwa shosho. Kwa shosho aliniuliza, kuna kitu aliniulizaga. Aliniulizaga aje? Sio ni something tuka ni I can't remember vizuri sana. So ikakuwa aje? Sasa aje wagui wanyu ari wagui wanyu ari oho. Wagui. So mimi nilishikaga dogi exactly.
Dogi.
Sasa ni
Dogi unauliza kama bado iko.
Dogi yenu bado iko.
sasa ni aje gui yanyu.
Gui, unajua hapo utasikia gui.
Gui.
Gui yanyu bado iko.
Sasa au baka mimi nikamwambia iko tu. Mazuri ito ilikuwa ni sijui ni shosho ama ni ukari kwa niuliza. Hapo ndo nilijua Kikuyu ni ngumu.
Ni ukweli by the way.
Kikuyu ni ngumu.
Hapo ndo nilijua Kikuyu.
Hadi kuna design wana sijui nani tulikuwa
Manze
Kuna watu wa Nyeri, kuna mob fulani ya Nyeri ikiongea.
hata Nyeri pia kwagi nini.
Mimi best ya mine ashaniambia tunde sijui kulikuwa story ya wedo. So kuna anti yake na ma cousins na shosho sijui nini walikuwa wanakuja kutoka hizo tu side za Nyeri whatever. Sasa si nilienda kwa chukua stage. Wadanzaga zile za akia maito, akiawa, akia mimi niliwaambia mimi niliwaambia poa.
Bas. Wakia.
wanataka hiyo story.
Unajua na huo wanajama mzee.
Basi na wakajamia So hapo wanasema tusini wa rude.
Huo wanajama. Yeah.
Sasa mi kujaribu ati kusema je ati we wezi hiyo mob wezi ambia mama ama ati wewe mwega.
Sasa ni waruda aje?
Ni ba inakuanga hivyo. Huwezi msalimia hivyo.
Hatuwezi.
Huo wanajama mbaya.
Mi niliona mi tufanye hivi, acha tutumie lugha ya taifa.
Ni aje habari.
Mko poa, mko fiti, basi.
Si ndio hiyo manze.
Sasa wanataka kusalimiwa aje?
Hiyo akeawa, akia maito.
Hiyo wakiawa sijui
Sasa mimi sijui nani ndio akia maito, nani ndio akeawa, nani ndio akia hiyo.
wakiawa. But I guess wakiawa ni mzee ama mtu kama
Mimi nawajiaga hizo. Mimi nawajiaga. Mimi
manze gotham gotham.
Manze
Gudha, gudha tena.
Tushajua uko sawa, si hivyo?
ukienda
Zuko bie.
uko fiti, uko firi, uko
Uko bie so.
By the way, pia mimi hizo salamu za huko hivyo mi
firi, tuende.
Yes.
sipendi kuenda hiyo maeria juu mtu anakaa ni kama uko rude na hauko rude.
Hizo za kia.
Hauko rudi haya.
Honestly hujui. Na unaweza sema kitu wrong waanze kukuvuruga hapo bure.
Hakuna haja, heri waseme uko rude kuliko useme kitu.
Kuna besa mena ameenda hizo tu hizo maili ya code za Waembu, wa Kirinyaga, wa Mbeere, hizo maili ya code huko. So ikafika ni the introduction. Fika the introduction ni mobi hapo hivi au wananiambia aje kila mtu alikuwa nje ya tent akienda ni vitu zenye walisikia. Hapo yote waziri wenyewe ni manjogo na nyote ni Wakikuyu. Sasa ati hiyo naonyesha si poa.
Kwani alisema
Unajua kusema aje, kusema huyu ni bwana wangu ama huyu ni bibi yangu na ni it's true, ni kitu ni hivyo. Asema aje ati huyu ni Dennis na ni muhaisho wako.
Oh, ati ni maisha.
Ai! Aba!
Kwa zile za
Hey, okay, ai! Hey, why? We, nini?
Hii ni lugha gani?
Usiwache, ndotige.
No ni hivyo. Kusema huyu ni babe.
Yeah.
Mi nizamramba kofi ya changu. Hizo. Hapo maji mpaka mko ya Mogoro hapo mko ya Buda.
Umsa bro alikuwa anatafuta jina ya kuita mtu wake anakosa.
Ni hivyo huko ni hivyo.
Aya.
Hiyo jina be mudhuru sio na apply kwa bwana ama kwa bibi, but kuna hiyo moja huyo ni muhaisho wako.
Aya. By the, unaona kwa Wakamba nilikuja kurealize, unaona vile huku unasema mtumia wako ni bibi yako. Huko ukisema mtumia wako ni kumaanisha ni bwana, mtumia ni bwana.
Eh?
Eh.
Hiyo ni opposite.
Eh, mtumia ni bwana. Walai.
Sasa niulize aje? Mtumie sasa anataka aje na Kikamba?
Ah, sijui Kiretu ama Kiveti basi hiyo Kiveti.
Kifeti. Sasa Kiveti nao, mimi siku moja na mimi for the first time karibu shosho yangu anirushie mwiko na je nirushie masafuria.
Kwa nini?
Unajua vile mkiwa unajua mmetoka tao umeingia moshara mwana kusikia majina fani fani.
Eh.
So unasikia kajina kana kubamba, so unashinda ikarudi.
Yeah.
Kusema Kiveti.
Sasa mimi sijui tulifanya na sijui kwa mtu sijui nini nini nikasema tigana kiheti kiu. Kai. Mimi nakwambia shosho yangu man, sijui alishikaga moto aje. Sasa mimi nilikuwa shosho ni si wanasema ni mama anaitwa hivyo.
Nini? Mimi nilisikia tu.
Wamama ndivyo wanaitwa hivyo. Sasa wakaniambia jinsi umesema hiyo jina tena. I mean nimesema tu majina. Unajua mimi kwa sasa tuko tufani. Kwa sababu
Yeah.
Eh.
kuna moja nitaka kazini ya mind dem. Hiyo sitaisema hapo lakini mimi nilikuwa yani nilisikia, unajua nasikia wasee wakisema. So sisi kazini ya mine kwa kweli nilifanyaga nikamtumiaga nikasema hiyo jina.
Ulikuwa una make tu just fun.
Shosho yangu alisikiaga. Hiyo alinitaka. Ambia hiyo mtu asemagi hizo jina.
Na sijui ni gani ingine hapo pia. Nilikuwa nimezoea kusema hiyo jina. Sijui nilikuwa nimesikia tukiwa high school ama ni nini. Sijui ni Kangura ama ni nini.
Ka?
Sijui Kangura ama kitu kaa hiyo. Sijui inamaanisha nini. But nilikuja nikasema mtaa. Wa!
Uliletwa mbio.
Unasema karibu hadi nifukuzwe.
Umeanza
Niwahi sikia tena ukisema ukiita mtu hivyo.
I think that
Sasa hata hujui inamaanisha nini.
but ina nini ina
Sasa imagine hiyo ndio parenting ya Gen Z sasa.
mimi siku
Bas.
Ati hawajui.
mimi
Hatujui meaning.
kuna siku tuko home, tuko mimi bro na my cousin, shosho anapiga story na mama best yake. Shosho yangu anapiga story na mama best yake.
Aha.
Sasa kai ni didari nginya ũmũthĩ na kai mpaka nacheka tu peke yangu. So walikuwa wanaongea mambo, unaona vile ati unapanda vitu na mapisi. Sasa hapo nimesikia jina hapo. Mimi kazini yangu na bro tulikuwa chini ya sakafu.
Oh.
Tulisikia yaani tucienda kuhandwo matina matina.
Bas. Mimi hadi mimi siku ya kwanza nilisikia hiyo jina. Nilikuwa zile za tulikuwa tumerarukanga mimi na sister yangu. Ati tiendaga hau itina ine. Uko zile za what? Imani imeisha.
I think bro wangu alikuwa mdogo.
Kama sijui ilikuwa ndo mama ilikuwa ni
Bro amesikia moja Jojo, ai Jojo.
Matina.
Niki kĩrathiĩ na mbere?
No, nikwambie. Na kwa mpaka wala kumbuka uzuri katika that was my first time kusikia.
Hadi mimi nilikuwa
Mpaka sasa ndio kwa je hata mimi Jojo ni hadi story yenu na mama nini.
manze, hizi language ni gani mnatumia hapa mbele yetu?
Sasa akasema hapana dhara kitina gya dhara. Hapa akisema hivyo, unararuka.
Bas. Unaruka.
Baadaye anajaribu kuangalia nini mbali hapo haoni.
Sasa wewe kuna vile unajua hiyo jina.
Unajua, bas. Hujaisikia tena ikisemwa kurepresent kitu ingine.
That's the thing.
Eh.
Wewe umejua tu meaning ni moja.
Hey.
Au unasikia sijui ati hapo kwa doma au itina ine. Hizo ndoma zimetoa wapi?
Ndio. And ndio munye matina mere
Exactly.
madoma.
Ba, hiyo wa design.
Okay na mo.
No, unacheki sisi tumegrow tao, unakuja pata okay, kuna vitu unajua hizo majina, alafu unakuja usikie zime, hey, all of a sudden mko unapiga story, all of a sudden mmeanza tabia mbaya.
Bas. Sikia. Ameangusha hivi tu. Unajua sasa huwezi jiweka tena. Hapo unararuka tu.
Hii, very interesting, very interesting. So this is the funny thing, eh? Unapata it's a part of language, but sasa juu mtu amezaliwa na kaguru ya tao, so unapata kuna hizo vitu ezi
Eh.
inakuwa ni ngumu.
Ah, good. So
Anyway, that was fun, man.
Anyway, hizo ni vitu zenye I think tuna go through na ni vitu mob manze.
yeah.
Ni mob actually, ni mob.
Tukigrow, yeah, tukigrow.
Tukigrow zilikuwa
Language barrier saa zingine inaleta mambo mingi.
By the way, kuna
Unaweza enda mahali useme kitu watu wakuangalie hivi na kwako ina make sense.
yes.
Manze, ni ukweli, ni ukweli.
But anyway.
So guys, nataka tuangalie tu kitu ingine, mambo ya religion, faith na fear na watu vile wanakufa kwa religion at some point because ya hizo vitu za superstitions, beliefs that zina lead to violence na loss of life, ama hadi community inakuwa ni changed, hawataki kuinteract with people.
Yes. Aha.
Like I can give an example. When sisi tulikuwa tukigrow up in our area, kuna church fulani hawako wanaendaga hosi,
Aha.
Yeah, by the way,
Imani
like yeah,
nimesikia.
yao iko juu.
hawawezi enda,
Yeah, kuna hizo church, kuna hizo church.
Kuna hizo church hadi kuna walikuwa wanakataa kudungwa hadi polio na hizo vitu zote.
hawawezi enda hosi, hakuna kitu walikuwa wanadungwa.
Yes.
But ukiangalia watoto wao right now wenye walikuwa wadogo, si sahii ni watu wakubwa, utapata they have some defects kwa miguu, mikono, because of
Yes.
Yeah.
Yeah. That is kama aku go through a process hizo ma immunization whatever.
lack of that. Yeah. Yeah, na naona as Kenya tumeachilia religion ama faith ni freedom, si ndio?
Yeah.
Ni freedom, na sometimes hiyo ndio inatuletea issue, ina turn into a deadly context. Kama tuseme story ya Shakahola, what happened?
Yeah.
Mtu ameachiliwa, you have the freedom to worship, freedom to gather and worship, but tunaitumia vibaya.
Yeah.
Tumekuwa na story mingi, msee ati enda ufunge 40 days, 40 nights.
Sijaelewa like how comes wanakuanga brainwashed hadi inafika hadi hiyo point ya unaambiwa fast 40 days.
It's crazy because
Lakini ni msoto.
Hata kama ni msoto manze, si msoto.
si msoto. Let me tell you one story I had.
A big percentage ni watu wanakuwa wamesota.
Hiyo ya Shakahola.
Yeah.
There is one story that I had. The lady, kulikuwa na lady. The lady alikuwa au air hostess. She was a air hostess.
I guess I heard that story
Aha.
Yeah, and she was wealthy, alikuwa na nyumba, gari, shamba, na alikuwa na mtoi.
somewhere.
Yeah.
I think hata alikuwa na bwana.
Yeah, alikuwa na bwana, alikuwa na bwana.
Yeah, alikuwa na bwana. So the lady alikuwa anaendaga hiyo church. Ilifika time akaacha job.
Okay.
Akakuja akachukua vitu zake zote akauza.
Imagine
Everything akauza.
Aha.
Hata bwana ajui ameuza. Akauza, akachukua pesa, akaenda Shakahola. Akaenda akapeana do. Then sasa akaanza sasa kufast.
kufast.
Like huyo mtu ni nini anatafuta?
Yeah, hebu niambie hapo, huwezi sema ati ni poor alikuwa ati hana do.
Like what do we take religion to be? Ni mtu
Lakini
Ni mtu alikuwa amejijenga fiti, kazi iko sawa.
okay, unajua me, okay, I think, and especially Africans, I think Afrika wengi ama when it come to matter of religious in Africa, I think Wakristo wengi wakiingia church wanataka brain kwa mlango.
Yeah, ni ukweli.
Eh?
Mi sijaelewa hiyo story ya
I think tukiingia kwa church tunataka brain kwa mlango. We get cause I'm like aje something.
No, I think
Okay, one ndio ufike mahali lazima ukifika mahali ndio ukuwe introduced to that way of life. Kitu ya kwanza unakuwa trained by kuna teaching zenye una sasa niulize aje, kwani saa zile una train kwani hata wewe huwezi engage logic yako?
but the not that issue inakujanga hapa, you see somebody ako kwa hiyo church, si ndio? And ana prosper at some point, kuna kitu ana prosper nayo, but people do not understand. Wewe unaona kama kwa church yenyu hauna,
Sasa ndio
amfanyi poa, amuendelee vizuri.
huo mmoja anakuwa huo mmoja umemuona ameproposa inakuwa marketing.
yeah, ni marketing.
Of course.
Ndio ingine, ndio sasa ukiona hiyo lifestyle unaona huko ndio Mungu iko na huko ndio Mungu anajibu maombi.
Ni marketing. Yeah. Huko ndio Mungu huko ndio shida zangu zitaenda kutatuliwa.
Yeah.
Yeah, people tend to ni kuunderstand or understand what is religion na faith ni nini and how na expectation. Unajua sisi we expect blessings zikuwe material things.
Yes.
True.
Unaona?
Yes.
So mimi natafuta vile nataka nyumba kubwa kuliko yenye niko nayo. Niko na maybe BMW X3, nataka X5.
Hiyo ni greediness.
Unaona? So ule anakwambia hizi vitu unaweza pata, sacrifice what you have, na kuja uombe utapata hizo vitu.
Yeah. Bas.
Then una expect
Mimi hakuna mtu anaweza
No, mi Deno, mi kuna kitu nimekia sense.
actually.
Wewe unaniambia niamini Mungu for a car. Okay?
Yeah.
Lakini next Sunday unakuja na card ya raise funding, we buy you a car.
Ka.
Yeah,
About that story, by the way.
Siko umeget.
Ni ukweli.
Mimi unaniambia I believe God for a car. Just believe God. Trust in God. Give, plant a seed, blah, blah, blah.
I know a woman, yeah, alikuwa na do, like, yeah, kazi si shida, pesa ako nazo.
Yeah.
Ilifika point unaona vile unaenda kanisa fundraising nini. So I guess for yeah, ni kama alikuwa anaenda church for the society. Unaona?
Okay.
So imagine do yote alikuwa anapata, alikuwa anapeleka church, sijui jenge church, inunulie pastor gari, but watoto wake hawapeleki, hakuna amempeleka college, hakuna mwenye amempeleka, yani mpaka mtu huyu anafukuzwa school fees, na si ati mama hana uwezo.
Hapo no, anapeleka dogo.
Do
Okay, si vibaya kusupport church.
zikiingia hivi anapeleka.
Anapeleka.
it is, yeah, it is very okay to support, but not to the extent.
So the moment mtu huyu alifika 18 akatoka, so unajua sasa ni mdem alikuwa mtoto wa kwanza, akatoka yeye akaenda akahustle, akajitafutia hadi job. Vile alipata do akajipeleka chuo na akasoma, and now she ako fiti.
Aha.
Actually the life is good, but ali cut off ties na mama yake.
I think hapo ndo manipulation inaingilia juu. You're not okay, yes, it's okay to support church, it's okay to support ministry, support missions, whatever, but not to the point whereby una sacrifice future na destiny watoto yako because you are giving to whatever, umeget, ama to the point where you are not able even to secure your future baadaye, umeget, ukiretire simply because
Yeah, but mbona ifike point ya kuneglect? Bas,
Yeah.
because of ya kanisa.
It is the same thing na mtu mwenyewe unaenda unasema unataka job, si ndio? Mimi nataka niende nisake job, nikuwe na job na nipate job, naenda church, naombewa, but on Monday nimekaa kwa nyumba.
It doesn't make sense.
Yeah.
Then you expect a call from where?
No, hapana.
Hii si ile time ya ati mana inatoka from heaven.
No.
Okay, for
Even that, kuna something that was happening, ndio hiyo kitu happen.
na si Mungu alisema, si Mungu na si siko kwa Bible.
Like alikuwa anaenda, si walikuwa wanaenda.
Walikuwa wanaenda.
Yeah, they were doing something.
They were actually doing something.
Yeah.
No, iko kwa
Ndio
Like
Bible.
become.
Iko
utapata hiyo call because umetoka hapa, nimeenda kuuliza job.
Bas.
No, see, the Bible say I will bless the work of your hands.
Yeah, exactly.
Yes.
So hands zako lazima zikuwe ziko mahali zinafanya kitu.
Huwezi kaa tu hivyo ati nde nongoje.
You know what happens to any religion yenye unapata kuna hizo misleading. People do read the scriptures but amalizi hiyo verse.
Na pia
Ama mtu iko na mpango zake, ama
No,
interpretation pia ina matter sana.
kuna verse unaweza soma na hapa chini huwa ina explain something else ndio understand hii hapa juu.
Yes.
But sasa sisi tutaichukua kaka hapa juu, the first line, hii ya pili wachana nayo, wachana nayo kabisa.
Yeah. Hii ya kwanza ndio nataka ina make sense.
So umesomewa na wewe bado umesoma, but ukienda nyumbani hautaki kwenda hapo chini panasema aje?
Exactly.
Like that is the purpose ya church. Ati nimeenda church, nimesomeshwa hivi na ameniambia hivi, nikienda home si niendeleze hapa chini nione what happened after that.
But inakuwa hivyo, ukishasomewa church utoke ni hivyo.
Wakristo ni walezi sana, hauendi hata
Most people don't even hawezi enda kuangalia hiyo scripture tena.
kuna okay, kwa hizi vitabu za Paul kuna one of the churches inanibambaga sana. Paul alikuwa anahubiri Sunday, alafu wasemi amen. Okay? Wanasikiza, wakienda home zile scripture zote zenye alisema wanarudi kwa wazao wanapiga research. Alafu wakikuja Sunday wanawaambia je, Paul, ile story ya Sunday, amen.
Amen, yeah.
Ni hivyo. So I think tumefika mahali tuko Christians very lazy. Hatutaki kufanya
Yeah.
Yeah, true.
research, okay? Hatutaki kuangalia vitu zinatreniwa kama ni za ukweli ama si za ukweli.
Whatever unaambiwa, that's what una take home.
That's the thing. Hata kama kitu it makes sense logically, Okay?
You still believe kwa sababu hutaki kwenda kukaa chini.
Wewe,
Basi hapo basi ndo tunasema brainwashing inaanzia hapo ama.
usionekane una question the authority. Question sasa kwanza unajua mapasta nao, unajua kuna okay, you're questioning God now.
Basi. Kwanza do not question the, do not question the.
No, pastor see God.
Ah, no, sijui yani represent hata ni
Ukiquestion scripture, ukiquestion,
You're not questioning this.
represent, yani represent our God. So umege alafu sasa vile ana
But is he God?
you are questioning the,
explain na ana teach the word of God, wewe you are question
You're not questioning, you are confirming.
but sasa wao watakuambia mbona una question.
Una confirm.
Na uju
Shida si wewe kuuliza, shida ni wao vile wataku.
alafu unajua, alafu I think leaders wachache they assume Mungu ameweka hapo on his behalf.
Yeah, exactly.
So it's like ajua kuna ile aje, kuna ile bado hata mkiona umeona Mungu, so form unataka Mungu
Wanamtumia kaa tu.
So hapo ndio inafikanga ile story ya kuja nikubariki.
akusaidiaje?
Bas. Mnajua
Kuja nikupee gari.
But I think
Kuja niku like kuja mi ni representative wa ule.
ndivyo Mungu.
So whatever I am doing, it is not me who is doing. It is he mwenye atafa.
Unasikia? Samu unaweza kuwa pastor, unaweza singizia.
Sami hata mimi karibu niingie box yake. Nimeona aje na yenyewe inakaa true.
Hata mimi nimeanza kufikiria Yenyewe
Aje?
Ya nini story ya nini?
juu hiyo vile umesema ati Mungu ana representative wa God, but talks through me.
Mimi ni represent wa God. Mungu ananiambia na kuambia.
No, si
Kuja nikubariki hivyo sasa vile umesema kuja
Mimi ni
hivyo ndio nasema aje?
nikubariki.
custodian wa God blessings.
I was saying
So we come tu we nione.
hivyo ndio nasema aje, watu wanachukua mtu kama ni yeye, but ama na yeye pia anajichukulia ni yeye.
Bas.
Aje kwa position.
Yeah, it is not you. Yeye ndiye hata mimi ukikuja nikuombea hapo nitakubariki na nini? Mimi naita yeye akuje, kama atakubariki atakubariki, yeye atajua kama atakubariki ama hatakubariki.
Bariki basi. But again pia mapasta kuna vile wana taking advantage ya hiyo kunini kutumiwa kama tool.
Because from there it is your belief. Aha.
Ayo design only represent our God.
Sasa anachukua inakuwa ni kama amepata power. So anaanza ni kama kukubariki, anaanza akikwambia leta hiyo mshahara yako, leta nusu, utaleta bana.
Yeah. So
Utaleta aje? You know people don't understand. Kwa sababu unaweza pata mtu alafu kuna hiyo kutumiwa tuseme na God. Kuna mtu anaweza tumiwa once.
Yeah.
afu
Na yeye ameshamaliza purpose yake. That's why inakuanga ile issue ya mtu ukitumiwa si ati kusema ati wewe uko na nguvu aje.
Sasa hiyo ndio
Unaweza tumiwa once in your lifetime kusaidia mtu mmoja, kusaidia mtu mmoja, na hiyo story imeishia hapo.
inakuwa sasa shida.
Utajaribu kusaidia wengine, haitawahi na haitawahi.
juu Mungu aliopen window for that particular moment.
Na yeah.
Yeah, exactly.
Ni huyo mtu alikuwa anataka. Kuna mtu alikaa tu hivi akaona nani anaweza kusaidia, like kuna mtu anaweza wekwa mahali na anakuwa mbaya kabisa, tuseme hata ni kwa job na ulikuwa umeenda kuuliza job na anakuwa mbaya, anafukuzaga watu, but ile day umeenda unampata akiwa msafi, roho yake ni clean, anakukaribisha tu vizuri, mnaenda mnakaa na job hiyo hiyo, na unapata job hivyo.
Wewe ndio unapata hiyo job. Very calm and composed. Na unapata actually job. Na ukiambia watu ulipata job through yeye, hata hawezi kuambia
Ah, no, what happened? Maombi hufanya job. Yes, yes, maombi hufanya job.
True.
And pia hata pasa kukuombea ama bishop or whatever. Yes, those things they work. Okay, ile shida tuko nayo among them kuna mikora.
Ni kweli.
Yes.
Kuna watu na kuna mikora.
What we should call them, we should
False
Hata
call them mikora.
prophets.
hizi teachings kuna zile ni true na kuna zile ni wakora wako.
Yes.
Wakora wako. So but okay, I think what I don't understand ni ile point yenyewe you as a human being una akili zako, mtu ana convince then mpaka unaacha job. Umeget?
Exactly. Hiyo sasa mimi
Unauza shamba.
What happens?
sijaelewa.
Hiyo kitu yote inakuja juu ya materialism.
Inakuwa
Wewe unataka tu materialism.
sasa
Lakini kama Washakahora sio walikuwa wanaenda heaven
Like angalia
kama huyo dem mwenye aliuza hizo stuff zote alikuwa already na material things.
na show. Hapo Washakahora, unajua Washakahora kulingana nao wakisema yao ilikuwa ni express ya kwenda mbinguni.
Ilifika aje?
But tena ukigojea uget ufike mapema,
Express ya kwenda mbinguni.
What?
yaani mapema ndio best. Uget
Yaani nafika point unaamua actually walikuwa wanafastisha hadi watoto.
ufast back udai. Yaani
Unasikia?
sasa baada ya kungojea Yesu akamu uwe mkute. Yaani I think ndio ilikuwa idea.
Like unajua hiyo ndio ilikuwa idea. Watu kuna some aspects zenye watu wana, because watu wanapenda kitu yenye watashika hivi.
Lakini mimi naona vitu zingine deno. Mimi ukikuja kuniambia ati the God is saying, mwambia kama.
I me, honestly speaking,
Kuna zenye juu then wenyewe mtakuja kuambia je, ati uze mali yako yote udonate kwa church alafu ati aje
utabarikiwa mara 10.
Hiyo naweza.
Utabarikiwa na wewe kama vile juu umeamini pastor unaenda unauza everything.
It depends nini wewe na relationship yako na God iko aje.
That's why at the end of the day nasemaga it come down to one thing. Your relationship na Mungu, it's a personal, it's individual.
Yo, on a personal level manze.
Ni individual.
Yeah.
Juu kama wewe umuelewi utaishi kuambiagwa.
Ni juu hata at the end of the day mimi naambiaga wasee aje, neno hatutajajiwa, ni mimi ndajajiwa, mimi peke yangu.
Nitajua kivyangu. Yeah.
Yeah.
Hatutakuwa answerable,
Ni kweli.
Yeah, hatutakuwa answerable.
ni mimi ndakuwa
Yeah.
Mimi nitakuwa answerable, wewe utakuwa answerable na wewe utakuwa answerable. Kivyako.
Kila mtu kivyake.
Yes.
Exactly. So I'm like aje, lakini kuna ingine inanibambaga ile yenye wanasemaga je, ithuĩ tũrĩ ahoi a muoyo. Okay, at some point hii inanibambaga, yani like sisi wote pia tunajiteteaga.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli, yeah.
Okay, so hakuna mwenye amefika. Okay, so wacha kuja kuniambia wewe utaenda hivi na mimi niende hivi.
Mimi niende hivi, yeah, ni kweli.
Ah, wewe wachana.
So I think
Ama hao pia wenye wanafanyaga hivyo, pia wanakuanga zile za wanakuanga wana understanding Mungu on their personal level ama nini.
No, unajua kama mtu wa kukukosesha, yeye ni wa kukukosesha. Yeye kuna ile kitu yenye anataka.
Na mbona usione?
hapo ndo mimi like then wenyewe seriously sahi hata
Na hii education
Sasa niambie,
sasa no
yote tumepitiwa.
we check kama story ya hizi zilitolewa sahi kwa TV like Pasia na kwa TV unasikia kama Kanyari alikuwa na hizo vitu. Ati tuma 200 nitakurudishia ikiwa thao 5 sijui.
Ule eka mbegu ya 310.
Ni Kanyari. Sasa si hapo ndo nasema aje, ukifika mahali uone the kind of gospel unapreachiwa, it doesn't make sense logically.
Basi hapa.
Just question that doctrine. Kama tu yani common sense ina shut down.
Kuna mahali
Unajua kwa mtu anaweza kuambia yani you like aje, there's a red flag.
hiyo wenyewe hata kama unataka nikuamini hapo wenyewe.
No, ile no mika kuna kanisa naona anaweza soma. Unaona kanisa wa Korino ile ya kuambia ati Mungu anasema wewe udem. Hey, wanchaulika moja tu kazuri mimi.
Na wakikuchagulia yenye
Naruki hiyo story. Yeah, ndeni muombe tena.
Wazee wanakuja wanakuambia.
Waniete madhogodhanio ya mtu.
Unaona Mungu amekuchagulia huyo.
No, hapana. Rudini mdozi wote tena.
Hebu endeni mconfirm. Endeni mconfirm.
Sengine mimi natakaga sasa.
Wanakuja tena after 2 weeks wanasema tusha confirm.
Hapana.
Ni huyo.
Sasa mimi ndo ambia mkienda kuota mniambie rudi na nyinyi. Hiyo kuota tunaota na nyinyi hata mimi hapa. Hiyo kuna ile for example kwa cha Wakorino hiyo ya nguo ya tu wameota utaoa ule. So saa zingine wewe mahopes zako zinako wakiota wote one star. Okay. Alafu kidogo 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 waenda kuletea Wanjira ama Wanja ama Nongari.
Mwenye unaonaga hivi
Mwenye unaona unabadilisha barabara.
Unasema haiwezi. Haiwezi.
Lakini kuna kamoja pale kudade.
nasema
Hapo nimeishi
ati kaka wakisema tu ni hivi kesho.
Undu unaona yenyewe undu. Huyu ambaye ndio harusi tufanyeni next week. Wanda walete mtu mwenye mguu zake zote za left zimekaa ka design. Hapana, hiyo no siwezi kubali. Hiyo church nasema naweza, hiyo church naona iko fiti. Hiyo ya. So mimi naweza angalia.
Sijai.
So, ile time yenye inakubeba ni viti.
Time inakufavor ni fiti. Time haikufavor, haiwezi.
Hiyo doctrine mimi niko sawa.
Hata wewe saa zingine manze.
Hii ni unajua Wakorino wanakuwaga mali.
Si ni Mungu amekuchagulia huyo. Manze wakoa mali si ati nini.
Wakorino wanakuwaga mali.
Lakini
You get so
Mungu akikuchagulia amekuchagulia moshi. Hata kama ni huyo Wanjira.
Ujuzi wa Mungu mnaweza negotiate, mnaweza bonga. No, seriously.
Sasa amua ni huyu. Wewe si umeona umekaa hivi unaona.
Hapana. We unakumbuka hawa wase wa Israel wakitoka Egypt. Si washajamisha Mungu kwa wilderness.
Oh,
Si Mungu akaambia Musa aje fanya hivi, acha nikumalizia wasee niunde wengine wanaona ukula kichwa.
Mose akaambia Mungu aje ati hapa, akaambia Mungu aje, ukiwa watu kwa wilderness utaambiwa uliwatoa huko kuja waulia.
True, by the
Hapa.
waulia huku.
So Mungu akachange mind, meaning that unaweza negotiate. Unaweza ambia okay, Mungu wenyewe so far so good, iko fiti, lakini ai
Lakini ukiweza change hapa na hapa, manze ndakuwa fiti.
tunaweza badilisha.
Kuna a few things zenye you can actually change according to your own destiny. Like kuna msee kwa Bible alikuwa ameambiwa atakufa.
King something. Kuna ule king aliongezewa na 15 years, si ndio? Uzuri wa Mungu, Mungu anakuwa fiti. Mungu mnaweza discuss.
Anaenda anasema
Unaweza negotiate.
Mnaweza like
nimefanya hivi, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Akaambiwa nimekuongezea 15 years.
alikuwa King Hezekiah.
King Hezekiah.
Aliongezewa 15 years.
How?
Yeah. Aliongezea 15 years.
Na Mungu alikuwa amesema wewe ni aje?
Wewe nikuishia.
Kwanza Mungu alikuwa ametuma I think Isaiah, si ndio? Abo wewe ni aje? Abo ndo ambao msena mdai huku hivi.
Kama mapema mapema.
Akaa yeye nyumba imemalizika, show up.
Unaona kuna vitu zingine you can accept. So it means kuna vitu unaweza accept na kuna vitu unaweza kataa.
Mtu wezi unaweza kataa.
Unarudi kwake kumwambia aje, mazee, yes, tumefika hapa na nimefika hivi, lakini manzee,
Yes, nilikuomba manze ukanipatia.
What if Mungu akupea choice yake, alafu ndio umeje, mazee Mungu mimi kuona plan B iko poa, hii plan A na appreciate, lakini mimi that for your consideration.
Eliti shangu. Lakini ukiweza chukua tu plan B.
Lakini ndio mimi nilikuwa naomba tu ikiwezekana. Okay, Mungu aje wewe na plan B. After plan B it was fine.
Mambo inakuchemkia.
Sasa aje wewe tukwambia Mungu ati sasa vitu ziliniletea. No, lakini I think hata Mungu anajaribi. Ndivyo ndio hivyo.
You know what happens?
Kuna ndani hivyo. Kuna vitu zingine
God gives you choices.
ya hiyo no.
Hata wai kumekia choice. It is for you to make a choice.
Ni kweli, yeah.
Like, yeah, wewe ndio utaamua, will you do it ama uta do it.
Atakupatia choices, wewe ndio utaamua sasa which choice you'll take.
Like anasema aje, amewapea mtoto wake. Alimtoa mtoto wake. Whoever believes. Whoever. Sio, not everybody should believe.
Whoever, si it's a must.
Whoever.
Si ati ni must.
So hiyo ni choice yako.
Lakini saa zingine Mungu pia ni kana tu tricky saa zingine.
But anyway,
Na nini?
Sasa anaweza je kwambia ati ukitaka. Si
ku understand mambo religion
No, you have, you know, you are.
but Deno jua there is God and religion.
it's in depth bana. Yeah, there is God.
So like tukiongea mambo ya God, what he has done, he has given man dominion.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
That is, anaweza, yeye ndiye ana rule earth.
Huku nichi.
Yeah, huku, unaona? So, and hata yeye akikuja, haezi kuja. Yani, like, haezi interfere.
God is spirit. God is spirit.
Yeah.
Sasa
Akikuja lazima atumie mtu.
Lakini si we were made in the image of God, ama sisi wenyewe.
Juu hapa tunatumia sasa anatumia hiyo image.
no, saa zingine hiyo scripture mimi saa zingine inachanganya.
We were made in the image of God. Usianze kusema najua vitu unataka kusema.
Lakini sasa unajua saa zingine hiyo scripture na nini? Hiyo inataka wanataka je theologians.
Yeah, theologians, eh.
Hiyo saa zingine nakaa aje? You know, I'm like aje, okay. And God decided to create a man after his own image. I'm like aje? Kabisa kabisa Mungu anaweza kuwa na tabia kama za Deno.
Acha fala. Acha fala man. What do you mean? Hiyo sasa ni personal. Manze hapa ameingia amekuwa pastor. Kwani tabia za Deno ni gani?
No, seriously.
But ni kweli, ni kweli. Saa zingine unaweza question.
Kama ile ya David, kama ile ya nini ya King David. King David, lakini pia kwa mambo za Mungu saa zingine. Ndio Mungu aya God anasemanga mawazo yetu na yake it's like a heaven and an earth. Because you understand.
It's true, eh.
King David kuna time he's supposed to be on war akifight, lakini jamaa hakuendaka war siku hiyo. Ako home.
Ako home.
Akadecide apige marapu huko juu rooftop. Umeget? So King David kidogo kidogo akaona kitu ina shower pale. Siku mimi nasemaga bibi ya umse. Anataka Uria ama anataka Uria.
Uria, Uria.
Uria alikuwa war.
Oh, Uria alikuwa oh.
General ako home. Alafu General kidogo kidogo kama rooftop.
Anapiga ziara anaona
Mazee anaona msupa anapiga shawa pale.
Kuna kifaa.
Kuna kifaa. David anarudi kwa Paris. Oi, ni aje? Anaulizia tu, si ati maneno ubaya ama nini. Huu pande ingine kwa neighbor, huu pande hii kuna kitu nini nini. Kama ni wifi ya nani? Wifi ya nani? David ni mchoraji. David akaona kitu ni kabisa. Sasa I think David, sasa sijui kama ni after, alafu ndio David alipitaga na wifi mzee.
Ni ukweli, alipita na yeye.
Alipitaga na wifi ya Uria.
No,
Alipitaga na yeye, alafu ndio I think akashona, akakuwa PG.
yeah.
Sasa David akaona aje kitamramba.
No, ni hiyo time tu.
Sini wako wao ya.
Si wako war. So akatuma general wake aende amweke kwa
Apeleke nani front line.
Sasa I think kwanza aligongea huo soja wa ni
front line.
Bibi.
bibi. Alimgongea. Ndio sasa ikakuwa aje? Ameshona ama anaweza shona kitu kama ndio sasa ambie yule akamu ka off ndio ndio sasa ndio ikue aje, ndio ikue hii ball ni ya ule msee.
Yeah.
Fala naye kukamili akasema aje, ai inaweza aje kuwa mtaani na jibamba na wasweko wako ndio wako uko na ujinga.
Wako.
Ujinga, wewe enda front line.
Sasa ndio ndaka edi aje akapiga ka email ni aje, si ukifika upe mdosi kufungua hivi. Ndivyo ameandika aje, huyu msee mweke front line. So mdosi anasoma leta afu anacheki msee. Unajua kama umesoma hii barua wewe?
Nikutumwa unatumwa.
So that guy was so loyal bana.
So unacheki hizo vitu zote, alafu unasikia aje? Unasikia Mungu anasema aje? David is man after my own heart. Yaani unaikaje?
Ingekuwa sasa
Yaani hivyo David alicheza ndio Mungu pia angecheza.
angecheza exactly.
Ndio inamaanisha.
Hivyo sasa, yeah, it can mean that.
Okay. So okay, that's our interpretation. Si ni mahuru type.
But hiyo iko kwa 10 Commandments, usifanye hivyo ama.
Wewe ngoja. Sasa ndio mimi nakaa hivi najiuliza.
Ndio hiyo option yenye ilikuja.
Ndio sasa hapo tunakaa aje?
Sikia, Mosh.
Wewe usije kuniambia ati uko na dhambi, sijui nini, sijui hata Mungu hawezi kusamehea. Sijui
Mosh, ndio hiyo issue ya nini ndio inakuja ya choice. Yeye ni kuamua, aliamua.
kupita
Acha, yeah, aliamua.
Walipewa choice.
Yeah, it's a choice. You decide.
kuongea soja.
Yes, it's a choice.
Na wewe unajua huyo wife Daudi akaoa.
Nimekuonyesha mali ni safi eh.
Na ndio maana Solomon alienda hapo na maneno mademu wengi.
Si ndio si alioaga huyo madhe.
Hiyo roho ilimfuata.
Sasa si ndio God akamwambia alimwambia aje?
First born wao alikufa. Huyo mtoto, hiyo boy ya kwanza.
Kuna something he told him, alimwambia unataka nikuachilie kwa mikono ya enemies ama
Oh. Enemies ama njaa. Ama njaa, si ndio? Ama niue sijui watu ngapi.
So akamwambia mimi nataka kuanguka kwa mikono yako.
David naye alikuwa mwito.
Alikuwa
Alikuwa mwito. Ule naye alikuwa anachezaga Mungu.
He knew.
Unajua si ndio? Unafanya aje Mungu David na mimi?
Deal na mimi, alikuwa anajua. Deal na mimi. Wacha
Kwa alikuwa na mess, kwa alikuwa na mess akijua mzee.
choice ni yeye. Choice ni yeye alimake akijua.
yeye ndiye alimake choice.
I think King David alikuwa na mesigi, ndio alikuwa anajua tu mzee zaenda msoo
Una imagine hiyo time, una
Talego bana.
tabonga.
imagine hiyo time alifanya hivyo, mtoto akagonjeka. Si akaenda kuomba. Jamaa akaomba, akaomba, news ikakuja, mtoto amedai. Jamaa alienda akaoga vizuri, akakula na life ikasonga.
Akaitisha kibao nini.
Unajua alijua sasa will ya God isha happen.
Isha happen.
Isha happen.
Isha happen.
So from here now tusonge na maisha bwana.
But I think we need to separate issue ya religious na Mungu.
Beyond him sasa.
We separate these two things. There is religious ama religion, and then there is God.
Religion.
There is God there. Ni ukweli, ni ukweli.
Umeget? So
Kwa sababu
Nasikia watu
and
Mungu ni mmoja.
wakisema we left church but we never left God.
yeah, I like that.
Kweli?
You left church, left God.
But we never left God.
Okay.
Juu unajua Mungu yeye sako.
Yes.
Yes, but sasa ingine ni religion.
Yeah, so me I think, okay, as much as maybe you need a place to kukuwa na hiyo communion whatever na wasee, We develop relationship yako na God at a personal level.
On a personal level, yeah.
On a personal level.
Do you know kusema udina issues za religious? Okay, hii religious inakuja inasema wamama wahubiri, hii inakuja inasema wamama wasihubiri.
Bas.
Umeget? Hii ingine
Yeah, inakuwa yeah.
Siku mingi.
inasema uza mali yako yote toa kwa church. Umeget? Hii ingine inasema wengine wanakuja wasema saa zile unaomba ukiwa naked. Umeget? Like what?
What the fuck?
Kuna mambo yenye unasikia unashindwa. Manze.
Yeah, those are religious. Aya, deno.
Sasa niambie sahi like Bungoma tuko na Yesu bana.
Acha Tuingie TikTok uone mambo.
Yesu wa Tongaren.
Lakini na pia sina ubaya, nini nasumbuaga Waluhya? It comes hizi issue za religious.
My question exactly. Side za Western, mi sijui.
Kuna John the Baptist.
Kuna John the Baptist, mzee anaitwa Yohana, sio ama anaitwa.
Na kuna huu wa Shiti. Unajua Shiti? Shiti kai, Shiti ni noma.
Sisi anapigaga story bana.
Exactly. Sasa kuna John the Baptist, kuna
Kuna Yesu.
Jesus, kuna Yesu wa Tongarore,
Hapo huko ndio alikuwa, huko ndio Shiti alikuwa sasa.
Oh, kwa Yesu wa Tongarore, si Tongarore, Tongaren.
Yeah. Tongaren. Yeah.
Huyo Yesu wa Tongaren.
Yes.
So alikuwa huko, huko ndio alikuwa amevisit.
Na pia si Waluhya walikuwa na Yesu mwingine ilikuwa waende mbinguni sijui
No, Jehovah Wanyonyi.
Jehovah Wanyonyi.
Jehova.
Jehovah Wanyonyi alidedigi ama ako bado?
Alijerigi.
Nienda alidedigi.
Yeye ndiye alikufa.
Lakini hata wewe nikuulize, mtu anakula ugali anakwambia je ni Mungu, anakwambia je ni Mungu.
Ndio alikuwa anangojea ati afufuke.
Mtu anangojea ugali hivi akule.
Anakuja amekasirika akoja.
Sasa ukumbuki Jehovah Wanyonyi akidedi, asijua alingojea siku tatu tuone aone kama atafufuka.
No, I think time alikufa they walificha hiyo story.
Hiyo ilikuwa
Walificha hiyo story ati amedai. So wakaendelea wakaendelea wakaona hakuna hopes. Kabidi tu mmesema tu amedai.
Lakini wewe nikuulize aje deni wenyewe seriously. Mtu anangojea ugali hivi.
Ndio Yesu.
Ama akwambia ni Yesu. Ah, deno.
Na mboga ikikosa chumvi anapiga kelele.
Ah. Mtu
Anapiga kelele bana.
analipa tax Kenya.
Sasa hebu mwekee kende kidogo uone.
Ah, mimi hapo mimi sikudanganyi. Mimi naweza tu nishike jaba yangu, nikae chini, niendelee na maisha.
But Western kuna kwa cults mingi. Ni cult ama ni? Sio wewe unasema ni cult. Juu ai
Wewe mzee anaweza kuambia ati you know what, I'm Jesus.
I'm Jesus.
Aje.
Mimi ni Yesu.
Mimi ni Yesu bwana.
Si alikuwa ametabiri ati sijui dunia inaisha sijui lini.
Haiwezi kudanganyi. Mimi hata mimi mtu vile ananiambia ati the God is telling me, the God is telling me to tell you. Ah?
Ah.
Namwangalia na side mirror.
No, jamaa anakuwa na confidence sana basi.
Yeah. The Lord God Almighty is saying. Aha. Hapo unaingiza kwa unajua Deno, wacha nikwambie kitu moja.
Ah, noma manze.
The moment kuna jina mbili, kuna the Bible says. Gizi kama nakwambia the Bible says. Unajua Deno tu raga nyewe sabishana nayo. Gwengine. The Spirit of God is saying. Wa. Deno unauliza mkono mpaka unauliza mpaka mnyumba.
Lakini hakuna kitu,
Nimeingiwa na roho.
Ah, sio dunia. Hapo akwambie the God is saying, the God telling me to tell you. Hey, Deno, hiyo huwezi bishana nayo. Mtu akisha
lakini hakuna kitu ita maliza watu like hiyo ya spirit. Ati saying the Holy Spirit inasema.
Spirit aje?
The Bible says mtu yeyote mwenye ana blasphemy about the Holy Spirit, that is it.
Oh, the Holy Spirit is saying.
Anakuja kusema vitu zenye haziko.
Oh, na si spirit anasema, si
Na si
Yeah,
spirit
spirit anasema.
spirit.
anasema. Yes.
Anasemanga huyo hata sahi sameo.
But I think.
Because you cannot tell when mtu akona ana speak what the spirit has put in him na time ingine yenye si spirit ame put in him, kwa sababu
Na iya speaking in tongues nini wanakuwa wakisema?
Deno sasa mambo ya Mungu sasa.
Ama hiyo ndio Holy Spirit?
hiyo it is not necessarily to say ati mtu mwenye anaongeaga in tongues ndiye anapata the Holy Spirit.
Hiyo sasa hiyo.
Na mbona basi aongee in tongues?
Yeah?
Mbona aongee hizo mambo?
Hiyo sasa yeye ni vile anawezeshwa.
Yeah, hiyo ni gift.
Hiyo ni gift.
Yeah, amepewa gift.
Yeah, it's a gift.
Hiyo ndio spiritual gift.
Kuna story nilisikia ilikuwa ya nani?
So yeye anaelewa whatever anasema.
Ilikuwa ya huyu bishop wa CFF,
Bishop nani? Bishop namtaka nani?
Archbishop Ng'ang'a.
Bishop Ng'ang'a.
Archbishop. That guy Time ingine alisemanga ati church yenye alikuwa kitambo, kuna mzae sasa si wanaomba nini, kuna mzae alikuwa akijazwa na Holy Spirit, anaanza kutembea na magoti. Sasa yeye alikuwa anacheka.
Bishop Ng'ang'a, Archbishop Ng'ang'a, eh.
Yeah, that time he was alikuwa kijana mdogo, hakuwa anajua what is happening.
Sio nini inaendelea?
So alikuwa anacheka, akirudi mzee hivi, anaisha.
Ndio wewe rada huyu. Akishikwa na roho ni rara.
I think hizo
So he tried, alijaribu kushikwa na roho, wakati sasa ilifika inakataa kabisa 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 kabisa, na ni juu ya hiyo kuchekelea
Kumoko wakati yenye yeah.
huyo mzee, because kila mtu ako na something different.
Ni true.
Na yeye time yenye anasema, time yenye alishikangwa, alienda, alikuwa amebebwa na nduthi akienda home, alipitishagwa, hata msee wa nduthi pia ameshikwa, hata yeye wanazunguka tu.
Imeingia imeenda.
Juu sasa amepatwa, sitaki iende sasa, sitaki
Oh, hataki aimwachilie.
Yeah, so ikae sasa ikae, yeah.
hataki sasa. So ali mpaka
I think hizi nini ndio naona kadho nafikiri nataka mambo mingi.
Kadho inakuwa very simple.
Ndio naona kadho sasa kadho unaona hizo ni complication, I think. Ndio naona sisi serious. I think ndio naona kwa hizi church unaona mainstream nafikiri ndio unakuwa na system yaje. Unajua ukiingia kuingia ni saa 2 pap.
But
Saa 2 mpaka saa 2 na 10 ni hii. 10 mpaka 10:25 ni hii. Nini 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 umeget? Unajua saa nini tunachapa si wote.
Mi personally napenda kadho.
Mainstream zote I think hizo vitu unaona hizi revival church, charismatic nini ndio wanasema ni church za Holy Spirit zina mtaratara saa zingine inaweza happen ene.
Ba zina mtaratara ni kweli.
So here is the thing, eh? I think hizi vitu huwa zina drive ni different theology na doctrine. It's not the same theology, it's not the same. Because huwezi niambia you guys mna share the same doctrine, the same theology, the same system, but mna act differently na kuna issues differently.
Ni true, yeah. Different.
So I think na hapo ndivyo nasema the best thing as a person, we establish relationship yako na Mungu. Umeget? Ndio ukienda upate hii religious wanaombaga wakawa wameangalia huku, wewe hiyo like aje, wewe unaweza ombea mahali yoyote, bako swimming
Angalia huku ba yote.
Yeah.
pool.
Kwako hai make sense. Ukiona kwako hai make sense,
Bas.
Wewe wachana nayo.
achana nayo.
Exactly. So I think one thing I don't understand, the word of God is very plain.
We
Okay, like tuende tu na hiyo ile ulikuwa umesema John 3:16. For God so loved the world, he gave his only begotten son, whoever shall believe in him.
Shall not perish but have everlasting life.
not perish.
Ni interpretation ya nini una need
You know,
Hiyo iko tu.
hapo tu uende tu na hiyo.
kuna mtu atakuja hapo aseme, for God so loved you, na usiponisikiza hata kupenda.
Sio ni manipulation manze.
Yeah, kuna watu they work with manipulation.
Ndio mimi naona saa zingine aje chukua Bible,
Manze jiinterpretie wewe mwenyewe.
Read.
wewe soma.
Jiinterpretie.
Hata
Mie
But
exactly. In the beginning God created heaven and earth. Okay, una need science gani kuinterpret hiyo?
nyingine.
Kuna watu hawaelewi Bible, like kuna jamaa ananipeanga na ananiambia hiyo story mara mingi sana. The guy was anakuanga nini? He was very learned. I think he was a doctor. Yeah, alikuwa doctor. But jamaa anasema amesoma Bible more than 3 times. Full. Cover to cover, but haelewi anything.
Mimi this is my philosophy when to come to Bible. Never approach Bible ukiwa okay, number one kama storybook.
Kama storybook.
Secondly, usikuwe na idea zako kwa kichwa.
Uingie ukiwa flat.
Let the Bible speak to you.
Yeah.
Usikuwe na preposition based on your beliefs when you're reading the Bible.
Like unasoma afu unasema ah, haiwezi kuwa.
Juu unaona the same Bible mtu anasoma aje ati mtu ati na si musi ni wa church na tena kunywaga, ukikuja na kwambia je, wewe soma Bible yako vizuri. Yesu aliunda nini? Wine. Ni mimi nimeandika.
Why?
Ah, si. Lakini unaenda unapata wine Yesu aliundaga Si wine ya kwanza unaanza kusema mashamba zangu, gari zangu, unauna. Si hiyo.
Ni kweli.
Umeget? Haya. Kuna mtu anataka kufanya mavitu na ndio maana hata hizi crazy religious that come, they're using the Bible. Umeget?
Yeah.
Juu already mtu kuna vitu anataka kufanya na anataka kujustify vitu zenye anafanya na Bible.
Na Bible, yeah. Ni kweli, yeah.
Umeget? Like mimi mwenyewe nilikaa sana kabla nikuja ku understand ile design yaje. Ile unajua kuna ile scripture, ile part ya na ukunyoge kidogo, ukunyoge wine kidogo juu ya kumoni tu.
Kidogo. It's good for digestion ya.
That was a personal message to Timothy. It was not for everybody. Ilikuwa ya Timo. Paul aliandikia Timo. Wewe ni aje?
Oh, so sisi wengine tukiinterpret tuko zile za alisema tukunywe.
Na ni Timo. That was personal. That was a personal letter and instruction to Timothy from Paul.
Yes.
Paul aliambia Timo, wewe ni aje, fanya hivi. Baada ya kushinda ukimeza meza mara moja na Panadol na nini na nini, fanya aje? Wacha parking fisher.
Yeah.
Umeget?
Ukimaliza kudishi wewe chapa kingfisher yako.
Wewe pia kingfisher yako sasa. Lakini sasa wewe unataka kunywa JD.
Tulia. Uko zile za mpaka una nini?
Neno si ati ni mimi.
Mpaka unaendelea scripture.
Iko kwa Bible.
Ndio hii.
Sio mimi.
Neno ndio. Na mimi si ati ni neno na mimi si ati ni kuwaka
Alisema tu
But unaona those people, ukipata mtu kama huyo anakuanga na to some scriptures.
ninawaka. Ati tumbo ni unajua ni
Anakuwa
anakuwa ametuweka mahali.
Ati na motion kwa mtu madem sana.
Anakuchomolea tu moja moja hivi.
Si ati madem. Solomon alikuwa na wangapi? So I know Solomon, hata Solomon useme bibi, Solomon alikuwa na concubine wangapi?
Anakufungulia Songs of Solomon. Basi.
Mimi niko na mademu wawili.
anakuconvince.
So mimi na read Bible, mimi na read Bible in suit.
Na oh, hata hajahesabu bibi. Unatembea na defensive system.
Si nini, si nini?
Si mimi.
Deno, Solomon alikuwa na wangapi? Open the Bible.
Hata tusihesabu mabibi, tusihesabu mabibi.
Fungua.
Concubines tu.
Mampango wa kando so 8.
Yeah.
Deno, mimi niko na wawili, watatu.
Unasikia unaambiwa ati
Na unanijudge.
Unani judge.
unasikia Abraham
Bas.
Yes, sahi,
Hata tusiende mbali, Abraham.
ati mazo jamaa anakuwa na watoto wengi Abraham.
Anitango father of.
Father, exactly.
Mbona mimi unakuja kunipigia kelele?
So I think
ati na unasikia saa hizo alipata mtoto na alikuwa na bibi. Mtoto wa kwanza hata si wa bibi yake.
Imagine.
that's the thing. No, sasa mimi nataka kujudge.
By the way, anataka
So
It is just to justify.
kujustify nini zake na Bible.
exactly kuna mavitu nataka kufanya na nataka kufanya through the sasa mtu hebu imagine ufungue church, hebu
The Bible. Wewe hapo ndio by the way mtu anaanzanga ku nini?
Unaona hizo ndio sasa zina creating hizo religions zenye watu wana yeah.
Bas.
juu kila mtu
Jua anakukotia from the Bible direct.
Yes.
Na unaamini unasema yenyewe hata siwezi bishana na Bible.
deno
Huwezi bishana.
utabishana aje?
Huwezi bishana. Unakubali tu unasema yenyewe hapo kwa kamnyweso nimekubali.
It's clean.
But
Juu ya stomach problem. Kwambe mimi
So unajiconvince una nini tumbo.
so serious nataka nikufe ndo mfurahi. Yaani ndo mtosheleke tu yani.
Na sasa hizo si wine unakunywa. Unaweka
Hapo sasa uniambia kunywa wine. Wewe kujua JD. Like unakunywa county.
unakunywa nini ya 50%, yeah.
Unakunywa kitu
But anyway, it's true, it's true.
ina voltage ya 40% unachapa.
Ama sasa ndio unakuja unapata false prophets ama nini.
Yeah.
Mtu anakuja tu anasema tu vitu zake.
Exactly. You know,
I think hizo topic za theology, sijui doctrine, it's quite
Ni kitu bigi sana, it's wide.
at the end of the day, take your Bible, kaa chini, ambia Mungu, unajua ni aje, hii story ni yako si yangu.
kubwa sana.
Okay? So open my understanding.
True, yeah.
Unaget? Juu nikipelekea Moshi ansomee hii Bible anaweza kuinterpret.
Na
Moshi atakuja na vitu za
Atakuja kuinterpret vitu zake.
tusizoee kuinterpretiwa Bible every time, like
That's the thing. Hata wasi wanakuwa kwa hizo organized and demonic whatever religious zinaenda kufanya mavitu kusacrifice watu mavitu ni juu asomi.
true.
Ni kusomewa nasome.
Yeah, ni kusomewa.
Anasomewa whatever ameambiwa, aendi kuresearch more about it.
Yes. Exactly.
Imemtosha.
And then there is Bible, the word of God, and then there is a certain doctrine.
Hivyo.
Wasi wametengeneza yao ya kuwa guide.
But alafu utapata kuna Bible zingine kuna vitu wanaruka.
Manze kwanza manze nimesema kwanza Bible zinatoka rauni na sikia wewe sasa kuna Bible zinataka kutolewa, Bible zenye zinasema ati hata CM2 ni sawa.
True. Zimeeditiwa. Ai.
Kuna Bible zi allow LGBTQ+ NAZB zote.
Ai.
Hey,
Kuna Bible zinatoka hizo maoreva.
Zina na saizi by the way kuedit Bible mingi probably zimeeditiwa sahi mbaya sana.
zimekuwa edited too much. Like even Bible zenye tunasoma sahii, they do not have the exact meaning of what you are supposed to read.
Message ilibadilika kitambo.
Like ukisikia Bible ikisema maybe wife to respect the husband, in the original language inakwanga to worship, to adore, to respect. Ni part ya hiyo.
Sami, unaona ati original enye unaona story ati wife respect your husband.
Like
The original text kulingana na Sami,
the name yenye ilikuwa inatumika, the Greek word.
the Greek ilikuwa a woman should worship a husband. Sami, hiyo kanisa huwezi ona mama.
Ado.
Huwezi. Huwezi.
Ndio maana wanabadilisha.
Eh?
Ndio maana wanabadilisha. Ndio maana.
Because sasa ukipata wife
Juu the female gender hata kwa Bible ilikuwa imefinyiliwa sana.
Yeah.
akikuwa yani ati ana adore, ana worship, ana respect, so the husband kuna ile kuna ka feeling utafeel.
Unajua pia wanaume pia tunataka kujiweka mahali.
Ni ukweli.
Lakini wacha nikwambie, for a man, si it is not good, yani I could trigger so much mtu kuambia anakupenda.
True. Hiyo ni ukweli.
It doesn't trigger you so much ati mimi nimekuja nimekwambia nakupenda.
Ni ukweli. Hapo zile
Ah, kwaje?
No.
Unakuta demu yako ambaje? Do you know I love you?
wazi.
Do you know?
Yeah, you acknowledge.
Eh? Nimekwambia I love you. Wewe si nimesikia?
No, si tusiseme ka dem yako, mtu from outside amekuja amekwambia anakupenda na njia gani?
Like haikupatii ile.
Like lazima kwanza uone hizo actions.
Mimi kwanza kaa sahi ati Moshe love you.
True.
Sina do.
Manze jo.
Sina.
Unajua demu yako umeshamjua na unamjua mpaka extent yenye anakupenda.
Ah, mimi tunajua wife yako ama demu yako akishakuita babe, ujue the next statement.
Ni hivyo man. Ni hiyo tu.
Unasema babe, but then kwa nauliza aje, unaweza kuona 500 hapo?
I love you.
Yaani hiyo baby kuja free.
Like ndio nasema wewe unajua mpaka to what extent.
Yeah.
Yeah.
That's why mtu hawezi toka huko nje like a man, dem akuja kuambia anakupenda.
Haya, sisi tunakuwa hizo za how?
How?
Hata utakuwa huko, itakuwa tu inakupita.
Like unajua mtu mwenye kama ni wife ama ni dem yako amekwambia hivyo, unajua to what extent anakupenda. Nikifanya hivi, hapa sitapendwa. Nikifanya hivi
Yeah.
Ni kweli, yeah.
hapa nitapendwa.
Yes.
Yeah.
So I think yenyewe ukiangalia Bible, ukiangalia ilikuwa imepea bado ilikuwa imepea women platform bado.
Bible, hata ukiangalia Bible kutoka kitambo ilikuwa ime raise men ikafinyilia women.
Bado ni kama bado inakuwa imesuppress bado women. Yeah, it's true. Okay, kuna hiyo aspect like lakini pia wamama nao mi naona acha tu tusiongee sana juu sasa ndo
Utaharibu mambo.
karibu mambo naona, lakini I think Bible iko imekosea tena sana.
I think it all goes to understanding.
What do you mean?
Yote inaenda tu ku understanding. How do you understand it? Hiyo word ukipewa una understand aje?
So my question is,
Ama ukisoma
Lakini unaona kama mwanaume anaweza kubali gospel yote yenye ina empower woman?
ai, ngumu.
kuempower woman in what aspect? Because
Design, yani design yote hiyo design ya zote
Wewe ukiambiwa saa hii like vile sasa vile Bible ilikuwa imesema a woman should worship ama a man.
ati hizo
Sasa hiyo reversiwe ikuwe wewe ukuwe una worship your woman.
eh?
Unaweza kubali?
Ah, hiyo hata si discussion.
sasa unajua sasa hiyo mna reverse.
Aje?
Manze, si ndio hiyo kuempower women sasa wanakuwa na nini?
Unajua sasa mna reverse. No, hiyo sasa kuna mtu amefanya mabranda zake huko ndio anakuja kubadilisha.
Lakini acha niwaambie, mi kuna story nilisikia, sijui how true is it, sijui ni Zimbabwe ama ni Zambia ama ni Malawi ama ni wapi, kuna tribe fulani Bwana ndiye anaoleagwa. Bwana ndiye anarashagirio.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Okay? Alafu bwana anakuwa wa kuzaa.
Hata mimi nimecheki.
Mama ndiye anaenda hustling. Sasa unaona vile unaona tu vile wewe unaenda kuhustle jioni, asubuhi hadi jioni.
Niliona sijui ni TikTok kama ni wapi hiyo shit.
Sasa kwa hiyo tribe mama ndo anaenda hustling.
Wewe ndo unabaki kwa nyumba.
Bwana ndiye anabaki mtaani na watu.
Akilea watu hii.
Alafu mkijamishana mtu wa kutoka ni bwana.
Ati?
Mkiletana
Wewe ndo unafukuzwa urudi kwenu.
Si wewe ndio ulichukulio.
ati leo ni aje? Mazee mama ni mtu. Unaona vile mnaenda kuongelea kumemfukuza bibi yako mwenye hata unaona
Kesi imekuwa
Wife alinifukuza.
ati nuraiguire.
nilimu. Yaraigatiru.
Mimi kai mimi siwezi kubali.
By the way, kuna hiyo tribe.
Hiyo trip.
Kuna hiyo actually happened.
Ah, man. No, seriously. Mpaka shamba, mpaka
Actually hata we men ndio wanajipodoa. Unaona hadi kudunga hizi mavitu na
Ati?
kuna tribe na hapo.
ndio wanajipodoa.
So that hapo hizo southern, South
Hizi size za chini, sasa kujipodoa hivi like sasa wanaume wanaenda mahali sasa mabibi ndio wanakuja kuchagua.
Mimi nakwambia aje.
Mabibi ndio wanakuja kuchagua bwana.
Sasa mwanaume unajipodoa nini shwari?
Ati si ndio attract women.
Aje sasa anapaka hizo vitu za mama anapakaga.
Bas.
Na ndevu?
Hiyo culture bwana, hiyo culture bwana,
Hakuna ndevu, sasa ndevu unaweka yani.
Unanyoa chini. Sasa sio ni kukua mama.
hiyo culture bwana ndio anakuwa mali.
Bas bwana ndio the prize.
Bwana
Bwana ndio mali.
wewe bado baba hiyo trip imepatana mahali.
Unapata mama amekaa chini.
Ndio zile Sharin, mazuri pata mahali.
Kona kifaa, kona kifaa.
Like na ikifika kwa chores, kazi za nyumba
Ati Melissa uliangukia.
Si ni za bwana.
Za bwana.
Ni za bwana.
Kuosha watoi, kupika nini.
ni sawa, lakini na ikifika kubeba mimba, si ni mama anabeba?
Sasa reason ya bwana inakuwa ni kupea mama mimba.
Mimba.
Ndio maana anaolewa kwa hiyo tribe.
Aha.
Yaani hiyo tribe, yani kazi ya mama inakuwa ni abebe ball, azae,
Oh.
Azae.
alafu aende hasu, ni anachangamuka.
Hiyo ingine,
Umeget?
hiyo ndio kichwa.
Sasa mama ndiye anapanga mzae mpaka food.
Hiyo ndio kichwa hiyo base.
Ati huku tujapika. Mimi za bwana bali.
Ati uko tujafika jana.
Timu moja tu mpaka
Mama hakuacha kakitu leo.
Oh, sasa niulize aje vile huku wazee ndio wanaenda kupatana pale kambi.
hey. Oh my goodness. Sasa wa mama anatokea.
Sasa ni wamama ndio wanaendaga hivyo sasa.
Unaona hiyo tribe.
So mahali anaanza kufanya hiyo kitu.
Bas.
Unasema aje? Mama anakufukuzaga urudi kwenyu.
Ah, nasema aje ile hasu ya wasi wenye wanapigana.
Hiyo ndio akomboka.
Hii mimi nakwambia
Ati unasikia ati jamaa ya Eunice ndio hiyo imeenda iko imeenda duka, hiyo ndio inapigwa nyongo.
hii hiyo tribe zingine.
Ni fiti kuzaliwa mahali.
Hiyo zingine.
Kuna vitu zingine
Hata kama unaambia kuchagua mahali unazaliwa.
Unashukuru manze place umezaliwa. Unashukuru manze mahali umezaliwa.
Unashukuru tu Mungu mahali umezaliwa kiarani.
Imagine sasa hadi umefika sasa miaka uko 25 sasa wewe ndio unaenda sasa pale mademu akuja sasa watafute kabwa.
Ati
Tumejipanga hapo, tumejipodoa nini bila hata hatuna shati.
exactly. Ati kwani umefanya nini na Deno?
Tumekaa hapo hivyo.
Chana huyo. Sijui nini. Huyo ndo wapi the story. Tina Mosh, he's so weak.
Akijui. Nilikifukuza mimi.
Mazee mimi
So kijana akizaliwa anaanza kujifunza kupika.
Like sasa maboi ndio wanachukua female role.
huko exactly.
Ah, mimi na reverse.
Unaanza kutrainiwa kutoka ukuwe mtoto.
Ah,
Juu wewe ndio utakuwa bibi.
mimi siwezi kubali. Hiyo nayo.
Man, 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 man.
Hiyo siwezi kubali.
Hey. Wacha wasee manzee watuambie hapo kwa comment section. Ni weird religions ama behaviors ama whatever that has been trending hapo.
So I think kuna aspect ya, okay, kuna aspect ya religious, kuna aspect ya culture and traditions.
Yeah.
Umeget?
I guess hiyo ya mwisho ilikuwa ni culture ya hawa wasee, si ndio? Hiyo si religion.
Say ni culture.
Ni culture yao.
But sometimes inaonaga aje, afadhali hawa wazungu wangeacha tukae na mambo yetu.
Ni culture.
Eh, bana.
Like tukae tu vile tu.
Vile tulikuwa tumezoea, eh.
Vile tulikuwa, si ndio? Si ndio? Juu sasa it's very confusing. And I think unaona lazima ndio maana watu wakuwa wamechanganyikiwa. Hiyo story, wewe ni Mkatho, wewe ni independent kanisa, wewe ni sijui ni Pentecostal, wewe ni Protestant, wewe ni whatever. I think sa hiyo division, hiyo
But I think kila watu walikuwa na nini yao. They had their own
spirituality, whatever,
yeah, spirituality
Yeah.
spirituality, whatever, yeah.
yeah. Like yenye ilikuwa ya Wakale sio yenye ilikuwa ya Wakikuyu.
Ilikuwa ya Wakikuyu.
Na vitu zilikuwa zina function.
Vibaya, hata tulikuwa tunaishi fiti sana.
Mi I think Walami wangeacha sisi tuendelee na mambo yetu. Okay, wakuje wafanye mambo yao, wasitu involve.
But lazima wangewa involve kwa sababu mtu atakuja kwako na akose kukuinvolve.
Lazima tu watu wangetu involve.
Kuna kitu tu atakudunga nayo, kuna kitu tu atakuguza nayo utareact because anataka kutake over whatever you have.
Yeah.
Ukae under rule yake.
Mi kwanza kuna hiyo story inanibambaga ati Murami alikuja na mkono moja na Bible na mkono ingine bunde. Unaona ka story? Eh. Alitumia bunde kukuhengesha, alitumia Bible kukuhengesha, bunde akatumia kunyang'anya shamba.
Bunde ni atiki.
Ni kweli.
Me, I think the best thing, just develop your personal relationship with God at a personal level. It is good to join a church, any religious organization, but vitu zikishafika mahali as it makes sense.
Sense.